إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الصائمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك الرحمن في كتابه القرآن: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقال ربنا الرحمن في إحدى آياته الحسان: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, tukiwa tutambua ya kwamba jumaa yetu hii ya leo itakuwa ni jumaa yetu ya mwisho ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao tumeishi ndani yake tukitekeleza faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, faridhatu siyam, faradhi ya ibada ya funga, wa qira'atul Qur'an, na ndani yake tumejipatia wasaa wa kutosha kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi, na ndani ya mwezi kama huu, ndugu zangu Waislamu, tumefanya mengi katika mambo ya kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuhimiza ndani yake kuweza kuyatekeleza, na alkadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuongoza kwenye kheri kama hizo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hii ni jumaa yetu ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, hatuna budi ndugu zangu Waislamu tukumbushane juu ya yale ambayo ni muhimu kwa Muislamu yule ambaye alijitahidi katika mwezi kama huu kufanya kheri mbalimbali. Tukumbushane juu ya mambo ambayo ni muhimu kwa Muislamu kama huyu, ili kwamba mambo kama haya Muislamu kama huyu akiyafahamu na kuyafanyia kazi na akiyafata, Yawe yatakuwa ni sababu ya kuimarisha kheri kama zile na kuzipatia nguvu kheri kama zile, na ili kwamba zikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya khutba yetu ya leo inasema shahrul khairi wal ibada nihayatuhu al-ihsanu wal ibada. Mwezi huu ambao ndani yake kumejawa na ibada mbalimbali, tutambue ya kwamba vile vile mwisho wake mwezi kama huu tumewekewa ibada mbalimbali, na kwamba ibada kama hizo tuzitekeleze kwa hali ya uzuri zaidi. Ndugu zangu Waislamu, ha huwa shahru qad qaruba rahilu, mwezi wa Ramadhani ndugu zangu Waislamu unakaribia kumalizika. Wa adhana dhahabuhu, na ushatangaza kwenda kwake. Falyahmadillaha abdun qad ahsana fihi alamal, na aweze kumshukuru Allah na kumhimidi Allah tabaraka wa taala yule mja ambaye ndani ya mwezi kama huu alitenda matendo mazuri. Na atambue ya kwamba fa inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi wala haachi kumlipa yule ambaye atatenda matendo mema katika maisha yake. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu yuko na wajibu ala almudawamati alabdi ala alamali maasha, aweze kudumu na kuendelea na kutekeleza kheri mbalimbali wakati wa maisha yake. Walyasal rabbahu minhu alqabul, na kila mmoja wetu ndugu zangu Waislamu tuko na wajibu wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wa kumuomba aweze kutakabalia yale ambayo tumeweza kuyafanya katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo al-ibratu, mazingatio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilqabuli la bilamal, ni kutakabaliwa amali yako wala si kwa kutenda peke yake. Ndugu zangu Waislamu, dahaka alfiraqu fama tasnau atasbiru lishahri am tajzau idha kunta tabki wa huwa jiratun fakaifa takunu idha waddaa. Ikiwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu yuko na uchungu na huzuni na masikitiko kuona kwamba mwezi wa Ramadhani umemalizika kwa haraka iliyo tuliyoiona. Sasa je, tutasubiri mwezi kama huu ukishamalizika ama tutabakia na kulia, ili hali mwezi kama huu bado umebakia masiku kadhaa machache, masiku mawili au masiku matatu, ili Ramadhani iweze kumalizika kabisa? Je, tutabakia kulia ama tutakuwa ni watu ambao tunasikitika ili hali bado mwezi kama huu haujatuacha kabisa? Kwa maana ya kwamba bado tuko na wasaa, ndugu zangu Waislamu, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya mawili au matatu yaliyobakia, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aweze kuyaridhia yale ambayo tumeweza kutekeleza katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Ramadhani mwisho wake tumeweza kuwekewa ibada muhimu ambazo Muislamu ibada kama hizi aweze kuzipatia kipaumbele ili kwamba aweze kupatia nguvu funga yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikapate nguvu ya kumwombea mja kama huyu. Qur'ani yako ikapate nafasi ya kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia ibada kama hizi ambazo tumewekewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ibada ya kwanza tunaambiwa na wanazuoni ya kwamba shuria lana fi khitami hadha shahr, imekuwa ni sheria mwisho wa mwezi kama huu wa Ramadhan, zakatul fitri, kila aliyefunga na kila Muislamu ambaye mwisho wa mwezi kama huu yuko hai na yuko na nafasi, basi yuko na wajibu wa kutoa zakatul fitri. Fahiya fardun, Zaka hii ndugu zangu, zakatul fitri ni faradhi, kwa maana kwamba ni wajib, ni lazima ala almuslimi alhurri almaliki, kwa muislamu aliye huru ambaye yamiliki limiqdari sa'in, yamiliki kiasi cha pishi moja, yazidu an qutihi, pishi moja kama hiyo ambayo imeweza kuzidi zaidi ya chakula chake, wa quti iyalihi, na chakula cha watu wake wa nyumbani, familia yake, fi yaumi al-idi wa lailatihi, kwenye ile siku ya Idi na usiku wake. Muislamu ambaye anamiliki chakula au anamiliki gharama ya chakula cha nyumbani kwake na watu wake asubuhi ya siku ya Idi na mchana wa siku ya Idi na usiku wa siku ya Idi, basi ile gharama ambayo imeweza kuzidi zaidi ya hapo, yuko na wajibu wa kununua pishi moja ya chakula yake yeye mwenyewe na pishi moja ya chakula ya mke wake, iwapo yuko na mke, anunue pishi nyingine ya tatu ya mtoto wake, wa hakadha. Wale wote ambao wako chini ya maangalizi yake, kila mmoja aweze kumtolea pishi moja ya chakula. Wakatuambia wanazuoni kwamba pishi moja takriban inakuwa ni kilo 2.5 hadi kilo 3. Kilo 2.5 yako, kilo 2.5 ya mke wako, kilo 2.5 ya mtoto wako na wale wote ambao wako chini ya maangalizi yako, kila mmoja anamtolea kiwango kama hicho kama zakatul fitri yako na wao vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba uweze kuunganisha na uweze kuziba mapungufu ambayo yako ndani ibada yako kama hii ya funga. Ndugu zangu Waislamu, hii ni faradhi. Tukisema kwamba ni faradhi, na maana kwamba kila mwenye uwezo kama huo lazima afanye hivyo, na wala hakuna jambo jingine kwenye mwisho wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo ni faradhi zaidi ya zakatul fitri. Achana na kanzu zaidi, viatu vya Idi, nguo zaidi, zote hizo sio faradhi wala sio lazima. Ukipata fabiha wa neema, lakini kwanza kabisa angalia faradhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wengi katika Waislamu wanakimbilia kwenye maduka ya kanzu, maduka ya viatu, maduka ya madera, maduka ya nguo mbalimbali tu, ili hali Muislamu kama huyu bado hajafanya hisabu ya zakatul fitri ambayo lazima juu yake. Tahamaki siku ya Idi imefika, hajatoa zakatul fitri, lakini amevaa kanzu nzuri, amevaa kofia nzuri, lakini amesahau wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ibada kama hii tumewekewa kwa hikamun alia, kwa malengo na maana na madhumuni makubwa kabisa. Lengo la kwanza la zakatul fitri tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaha tuhratun lisaimi. Zakatul fitri ni kisafisho. Ukitoa zakatul fitri unasafisha funga yako na yale matendo mabaya ambayo ulikuwa umefunga na ukayafanya. Zaka kama hii inasafisha maneno yako machafu ambayo uliyatamka wakati umefunga, funga yako ikapata udhaifu na ikawa na upungufu wa malipo. Ukitoa zakatul fitri unasafisha funga kama hiyo. Lengo la pili tukaambiwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaha tu'matun lilmasakin, ili kwamba kiwe ni chakula kwa wale maskini ambao labda ikifika siku ya Idi majumbani mwao watoto wao hawana chakula kwenye siku ya Idi. Tuambiwa tutoe zakatul fitri ili kuwasaidia watu kama hawa, Waislamu kama hawa, ndugu kama hawa. Vile vile pia kufanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, shukrun lillahi tabaraka wa taala, ni miongoni mwa jinsi na namna kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokupatia afya na uzima na uwezo ukaishi mwezi wa Ramadhan ukafanya uliyoyafanya. Leo unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyoko ndani ya Sunani Abi Daud, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifaradhisha kwamba ni faradhi miongoni mwa faradhi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zakat alfitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha zakatul fitri tuhratan lisaimi, ili kwamba iwe ni kisafisho cha yule alifunga, min allaghwi, kwa matendo mabaya, warafathi, na maneno machafu, wa tu'matan lilmasakin, na kwamba hii zakatul fitri kilo 2.5 au kilo 3, ili kwamba iwe ni msaada wa chakula kwa wale maskini. Ndugu zangu Waislamu, chakula gani ambacho Muislamu anatoa kama zakatul fitri? Tunaambiwa na wanazuoni ya kwamba fahuwa taamul adamiyina ghalibul istimali fil balad, unatoa chakula ambacho binadamu wanatumia, chakula ambacho ndani ya ule mji ndio chakula ambacho kinatumika kwa wingi. Tunasema kwa ufupi kwamba unatoa mchele kilo 2.5 au kilo 3. Hiyo ndiyo chakula ambacho anatoa Muislamu mwisho wa mwezi kama huu wa Ramadhani, kwani imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema kunna nukhriju idha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukipeana na tukitoa alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko na yeye, zakat alfitri, zaka ya baada kumalizika Ramadhan, an kulli saghirin wa kabir, twaitoa zakatul fitri kumtolea mtu aliyokuwa mkubwa na mdogo, hurrin au mamluk, kwa mtu aliyokuwa huru ama aliyomilikiwa, sa'an min ta'am, pishi moja ya chakula. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo la wajibu kwako wewe Muislamu mwisho wa Ramadhan, maadamu uwezo uko nao, utoe pishi moja ya chakula. Twasema kwamba ni chakula kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba haifai zaka kama hii kutoa mali, kutoa thamani, kutoa pesa kumpatia yule maskini ambaye waona kwamba huyu anafaa kupatiwa zaka kama hiyo, bali ni ununulie chakula, umpatie chakula. Ndugu zangu Waislamu, zaka hii ya fitri inatolewa inapoingia alfajiri ya kuamkia siku ya Eid, ndio unamkabidhi yule maskini chakula kama kile, kuanzia alfajiri hadi karibia kuswaliwa salatul Eid, kuanzia kuingia kwa alfajiri ya kuamkia siku ya Eid hadi karibia wakati wa kuswaliwa salatul Eid. Huo ndio wakati ambao wewe unafaa kumkabidhi yule maskini chakula kama hicho. Lihadithi Abdullah ibn Umar, kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amara bi zakati al-fitri, Mtume aliamrisha kwamba itolewe zakatul fitri kabla khuruji nnas ila salah, kabla watu watoke kwenda kuswali salatul Eid. Vile vile inafaa kutolewa zakatul fitri kwa yule mtu ambaye labda unamwakilisha kwamba akutolee zaka kama hiyo, au pakiwa na mahala ambapo zinakusanywa zakatul fitri za watu, unaweza kupeleka zaka kama ile kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili. Na hili ndilo ambalo lilikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam likifanyika, na alikuwa msimamizi hasa wa zaka kama hizo ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Yeye ndiye ambaye alipatiwa usimamizi wa kupokea zaka za watu za fitri zao kabla Ramadhani kumalizika kwa siku moja au siku mbili, bali hata siku tatu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo ni ibadat tunafunga nazo mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhan, baada ya kutambua ibada ya zakatul fitri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho kumalizia mwezi wa Ramadhan akatuwekea ibada ya pili ambayo ni ibadatu adhikri wa takbir, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala alisema katika jumla ya zile ayatul hajj, Akasema kwamba walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum walaallakum tashkurun, fungeni mwezi wa Ramadhan hadi mkamilishe idadi ya masiku yake, kisha baada ya hapo walitukabbiru llah, mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile alivyowaongozeni kwenye ibada kama hizi na neema kama hizi, walaallakum tashkurun, na pia vile vile muweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, vipi Muislamu atapiga takbira kwenye siku ya Eid? Ramadhani ikimalizika, tuko na ibada ya kuleta takbira. Wanatuambia wanazuoni ya kwamba wa aula sifatu takbiri wa ahlaha, na namna iliyokuwa bora na iliyokuwa nzuri zaidi ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku ya Eid, ma thabata ani salafi min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni ile namna ambayo ilipokelewa kwa masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ka Aliyin, kama vile Ali bin Abi Talib, wa ibn Abbas, na Abdullah bin Abbas, wa ibn Mas'ud, na Abdullah bin Mas'ud. Masahaba hawa watatu na wengineo, kupitia kwa wao imeweza kupokelewa namna kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku ya Eid, sawa sawa ni Eid ya baada ya Ramadhan au ni Eid ya mfungo tatu. Fa an Sharikin, anasema Sharik, qultu li Abi Ishaq, nilisema kumuuliza Abu Ishaq, kaifa kana yukabbiru Ali wa Abdullah bin Mas'ud, vipi alikuwa akimtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu Ali bin Abi Talib na huyu Abdullah bin Mas'ud kwenye siku zaidi, vipi walikuwa wakileta takbira? Qal, akasema Abu Ishaq, kana yaqulan, walikuwa hawa wawili Ali bin Abi Talib na Abdullah bin Mas'ud wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii ndugu zangu Waislamu ndiyo namna ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku ya Eid kwa jinsi na mapokezi ya masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakilifanya hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasikia na akiwaona, fa aqarrahum ala dhalika. Wa maa dhalika, pamoja na haya ndugu zangu Waislamu, kwamba hii ndio namna ambayo bora zaidi na aula zaidi, licha kwamba watasikia namna nyingine mbalimbali tofauti tofauti. Wanatuambia wanazuoni, wal amru fi dhalika sa'atun, na suala kama hili liko na ukunjufu zaidi na upana zaidi. Almuhimu kwamba Muislamu amtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukitaka ubora, ubora ni huu ambao alikuwa akiufanya Ali na Abdullah bin Mas'ud na vile vile Abdullah bin Abbas na masahaba wengineo. Ndugu zangu Waislamu, takbira hii ya Eid inaanzia min ghurubi shamsi lailatal Eid, jua linapozama, kwamba leo ni 30 Ramadhani tukamilisha, kesho ndiyo Eid, magharibi inaanza takbira, au leo ni 29 tukauona mwezi, basi hapo ndio mahala pake ambapo tunaanza takbira kama hizi ila salati al-Eid, usiku mzima hadi kufikia salat al-Eid, ikiwa itakuwa ni Eid hii ya baada ya Ramadhan. Wayusannu jahru rijali bihi fil masajid, na ni sunna ibada kama hii ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaume waidhihirishe kwa sauti ya juu ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya misikiti yao, wal aswaq, ndani ya masoko yao, wal buyut, na ndani ya majumba yao, i'lanan, kwa kutangaza, bitadhimillah, kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idhaharan liibadatihi wa shukrih, na kudhihirisha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kwake. Leo ndugu zangu Waislamu, sunna kama hii na ibada kama hii ikifika siku ya Eid, kila Muislamu anakuwa na haya, yaona haya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaogopa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini subhanallah, upande mwingine wale ambao mambo yao si ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao hawaoni haya. Utamuona kijana mzima Wa Kiislamu anaimba barabarani kwa sauti ya juu, haoni haya katika hili. Lakini ikifika mahala pa ibada na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu anaona haya, hawezi kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa kuwa leo ni siku ya Eid. Hili ndugu zangu Waislamu ni upande wa wanaume wanatoa sauti. Ama wanawake, wayusirru bihi nisa, wanawake na wao pia bado hawako nyuma katika hili, wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sauti ya chini. Liannahunna ma'muratun bitasatturi walisrari bisauti, kwa sababu wanawake kisheria wanafaa waweze kuja katika hali ya stara na kuficha sauti zao. Wala yakunu bisauti aljamai, wala ndugu zangu Waislamu, ibada kama hii haifanywi kwa sauti ya pamoja. Sauti ya pamoja kwamba ndio kuna kiongozi mbele ya msikiti au pale kiwanjani, yeye ndiye anawaongoza watu. La, bali suna ni kwamba kila mmoja anapiga peke yake, kila mmoja yukabbiru llaha ala nafsihi, anamtukuza Allah kivyake peke yake. Yule pale ameanza, huyu yamaliza, huyu yuko katikati, wala hakuna kuongozwa na mtu mmoja. Hiyo ndio ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-aliyyi al-arfaqi wa jami'il ashya'i wal mufarriqi dhi an-ni'ami al-wasi'ati al-ghazira wal hikami al-bahirati al-kathira. Thumma as-salatu was-salamu ad-daimi ala ar-rasul al-qurashi al-khatimi wa alihi wa sahbihi al-abrari al-haizi maratib al-fakhari. Ibadallah, أوصيكم ثانيا وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, la kwanza ni Muislam mwisho wa mwezi kama huu Ramadhan kutoa zakatul fitri. La pili, unapoingia mwezi wa Shawwal kuanzia magharibi, tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo kama haya yanaongeza ujra katika funga zetu, katika Qur'ani zetu, katika sadakati zetu, katika futari zetu, na katika yale yote ambayo tumeweza kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku kama haya, ayyaman ma'dudat. Jambo la tatu ndugu zangu Waislamu, ambalo Waislamu wanamaliza nalo mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, salatul Eid, ni sala ya Idi. Tutakwenda haraka haraka ili kwamba tuweze kukumbushana juu ya yale ambayo ni muhimu katika ibada kama hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ya Idi ndugu zangu Waislamu ni jumla ya yale mambo ambayo tunamaliza nayo mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhan. Wanatuambia wanazuoni almuhaqiqun min ahli al-ittila'i wat-tadqiq, alulamau almuhaqiqun min ahli al-ittila'i wat-tadqiq, wale wanazuoni wanaohakiki masala yaliyo na tofauti na khilafu katika vitabu vya Kiislamu, wanatuambia wanazuoni kama hawa kwamba hukumu ya swala ya Eid ni alwujub. Ukweli katika salatul Eid kwa Muislamu, mwanamke, mwanamme, awe ni mkubwa awe ni mdogo, katika hali ya utahara, katika hali ya udhuru, ni lazima. Faradhu ainin, ni faradhi ya lazima. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa ushahidi ya kwamba swala hii ya lazima, wanatuambia kwamba annaha idha tafaqat ma'a aljumaa, inapoafikiana swala ya Idi na siku ya Ijumaa, fa innaha tusqitu wujuba salati aljumaa, inatoa ulazima wa swala ya Ijumaa kwa yule ambaye amehudhuria swala ya Idi asubuhi. Ukihudhuria swala ya Idi asubuhi, haiwi lazima kwako kuhudhuria swala ya Ijumaa.
Wama laysa biwajibin, na ibada ambayo siyo ya lazima, la tusqitu ma kanat wajiba, haiwezi ikaondosha ya ibada ambayo ilikuwa lazima. Ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili kwamba swala ya Idi ni lazima, wanatuambia kwamba fafi sahihi Muslim, ndani ya sahihi Muslim imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Ummi Atiyah al-Ansariya, kwa sahaba kama huyu au sahabia kama huyu Ummu Atiya, anasema ya kwamba qalat, anasema Ummu Atiya, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amru rasul wa amru llahi ma lam yati sarifun fahuwa lilwujub, na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na amri ya Mwenyezi Mungu ikija moja kwa moja, amri kama hiyo inakuwa ya lazima. Kwa hiyo anasema Ummu Atiya sahabia kama huyu kwamba alituamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an nukhrijahunna fil fitri wal adha, wanawake majumbani tuweze kuwatoa. Kwa hiyo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawake majumbani kwenye siku zaidi wasibakie, tuwatoe. Wal awatiqa, vile vile wale wanawake wasichana wadogo wadogo ambao wanakaa majumbani hawatoki ovyo ovyo, pia na wao wanatolewa kwenye siku ya Eid. Walhuyadha, na pia vile vile wale wanawake ambao wako ndani ya ada zao za mwezi. Hadithi ni sahihi, iko ndani ya Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa amri kwamba wanawake wote wadogo, wakubwa, waliotahara, walio kwenye ada zao za mwezi watolewe. Wadhawati lkhudur, na wale wanawake ambao wanastiriwa katika majumba yao. Fa amma alhuyadha, ikifika siku ya Eid au wakati wa swala ya Eid, wale wanawake ambao katika ada zao, fayatazilna salata, wao hawatoswali, watabakia pale chini wamekaa, wenzi wao wanaswali, wao wanasogea nyuma, wanabakia pale wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ni nini? Yashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin, kila mmoja atoke akaweze kushuhudia kheri za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yaumul jawaiz ni siku ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anagawa zawadi kwa waja wake. Usibaki nyumbani, usibakishe mtu nyumbani, kila mmoja anatoka akapate zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa da'wata almuslimin, na kila mmoja akaweze kupata yale maombi na dua za Waislamu. Qultu, anasema Umu Atiya, nikasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, huenda siku hii ikifika siku ya Eid, ihdana, ikawa mmoja wetu, la jilbaba laha, hana jilbabu, hana vazi la stara, hana hijabu. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, litulbisha ukhtuha min jilbabiha, na azime kwa ndugu yake aliye na vazi la pili amstiri mwenzake na mwazime, ili kwamba sibaki nyumbani. Kwa ndugu zangu Waislamu, hadithi kama hii yaonesha vile vile ulazima wa Waislamu kutoka majumbani mwao kwenda kwenye swala ya Eid. Katika swala hii Eid, ndugu zangu Waislamu, kuna adabu, kuna mafunzo na nidhamu zake. Nidhamu ya kwanza na adabu ya kwanza, al-iktisalu wat-tatayub, ni Muislamu kuoga na kujitia manukato. Usilale ukiamka tu hivi tayari wachukua kanzu yako enda msikitini, la, jiwekee muda mzuri wasaa wa kutosha. Ukiamka uwe na wakati wa kuoga na kuvaa nguo zako nzuri na kujiweka manukato, ndio uende kwenye salatul Eid. Adabu nyingine vile vile, ndugu zangu Waislamu, kwenye Eid kama hii ya Eidul Fitri, kwamba Muislamu kabla hajaenda kwenye salatul Eid apate chakula kidogo, ndio ikaitwa Eidul Fitri, ni Eid ya kufungua. Kabla haujaenda kule uwanjani kuswali salatul Eid, unapata chakula nyumbani. Miongoni mwa adabu zake, salatul Eid takunu fil musalla ma lam yakun udhur. Sala ya Eid yafaa na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iswaliwe kwenye viwanja maadamu hakuna udhuru, hakuna dharura, hakuna mvua, hakuna matope, hakuna maji, watu wakaswali uwanjani.
Vile vile istihbabu mukhalafati tariqi ma amkan, Muislam ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokwenda kuswali swala ya Eid abadilishe njia, njia ambayo umetumia kwenda unarudi na njia nyingine. Hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile laisa li salati al-Eid adhanun wala iqamatun wala mimbar. Ndugu zangu Waislamu, swala ya Eid alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wema wote waliopita, ni kwamba salatul Eid haiwi na adhana wala haiwi na iqama wala haiwi na mimbar katika sehemu kama ile ya kiwanjani. Vile vile la sunnata qabliyatan wala ba'diyya. Huwa tunaona baadhi ya Waislamu wanapoingia kwenye viwanja vya swala ya Eid, kabla kaya na swali rakaa mbili kwanza, tunawaambia kwamba hakuna sunna yoyote kabla ya kuswaliwa swala ya Eid kule uwanjani. Ukifika uwanjani unakaa unamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna sunna, hakuna sunna qablia wala hakuna sunna baadia pale uwanjani. Lakini ukirudi nyumbani unaweza ukaswali sunna baadia. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La mwisho, yule mtu ambaye atapitwa na salatul Eid, umechelewa barabarani, umechelewa kwa dharura fulani, ukifika uwanjani watu washamaliza kuswali salatul Eid, utafanyaje? Unaambiwa kwamba unaweza ukaswali swala kama ile, kama unajua utaratibu wake na nidhamu zake, utaswali kama vile vile salatul Eid kwa takbira zake, raka ya kwanza na raka ya pili. Kama itakuwa haujui kwafanywaje, basi utaswali tu kama swala ya kawaida ya sunna raka mbili, kwa nia kwamba hii ndio swala yangu ya salatul Eid. Ndugu zangu Waislamu, mwisho kabisa kumalizia khutba yetu ya leo ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuambiwa kwamba mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani unafungwa na kumaliziwa bil istighfar, kwa kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwani istighfar ndiyo khitam ya sairul a'mali salihat. Istighfar ni miongoni mwa mambo ambayo yanamaliziwa kila amali ya kheri. Ndio alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala ya faradhi tu akishasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Vile vile pia baada ya ibada ya haji tunaambiwa kwamba tumtake Mwenyezi Mungu msamaha. Wa hakadha, kila amali ya kheri ukimaliza mtake Mwenyezi Mungu msamaha, kwani vile ambavyo umejitahidi kufanya amali kama ile bado haijafikia ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka kwako wewe. Kwa hiyo mtake Mwenyezi Mungu msamaha. Jambo la mwisho la tano ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yataqabbala mink. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie yale yote ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na yale yote katika maisha yako, mtake Mwenyezi Mungu akutakabalie, kwani hivyo ndivyo walivyokuwa wema waliopita wakimaliza Ramadhani wakimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala miezi sita, an yataqabbalahu minhum, Mwenyezi Mungu awatakabalie Ramadhani yao. Falnajtahid, ndugu zangu, tujitahidi kuyatekeleza haya. Fahiya al-a'malu saliha ya ibadallah, yote hani katika matendo mema. Asa wa asa min qabli waqti at-tafarruqi ila kulli ma narju min alkhairi naltaqi fayujbaru maksurun wa yuqbalu taibun wa yu'taqu khata'un wa yus'adu man shaqa. Haya ni matendo ya kheri ndugu zangu Waislamu, tuyatekeleze ili wenda kabla mwezi wa Ramadhani kumalizika kabisa tukaweza kuyapata yale ambayo twamuomba Mwenyezi Mungu atupatie katika kheri ambayo tunazitaka sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayujbaru maksurun, akaweza kusamehewa na kuungwa yule ambaye alikuwa yuko chini amevunjika. Wayuqbalu taibun, ama akatakabaliwa tauba yake yule mwenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayutaqu khata'un, na akaweza kuachwa huru na moto yule ambaye ni mwingi wa madhambi. Wayusadu man shaqa, na akajaliwa kwamba ni mja mwema yule aliyokuwa mja muovu. Kwa nukta kama hizi ndugu zangu Waislamu, nasalullah alkarim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا قريب المجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.